Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika mkasa wa Chumba cha Siri, ikiwa ni sehemu ya 31. Mkasa huu ukiwa umeandikwa naye mwanadada Tuganile Mwakalile. Kwa mawasiliano yake za kuwasiliana naye kupitia nambari 0714 443433. Utakuwa nami sambamba kwa njia ya sauti Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club tunaopatikana YouTube channel Simulizi Club, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram na mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club. Karibu upate burudani na kuelimika pia. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo yule mama alikuwa amechungulia dirishani na kumwambia Sebi akajifiche. Unadhani nini kiliendelea? Basi tuungane na mwanadada Sebi ili kutupa mkasa wake wa kweli. Mimi naamini tutajifunza kitu na kuburudika pia. Nakushukuru wewe ambaye uko nami kuanzia mwanzo mpaka tunapoelekea tamati. Niliogopa sana na kukimbilia chumbani. Sikujua hata nijifiche wapi jamani. Nikaamua kuingia kwenye uvungu wa kitanda, maana sikuwa najielewa kabisa. Wakati nipo mule kwenye uvungu wa kitanda, nikaona miguu ya yule mama ikitangulia na kuingia, alafu miguu ya mwanaume ikiingia pia, ambapo alifika na kukaa pale juu ya kitanda. Nilikuwa naogopa sana, sikujua kitakachonitokea. Basi yule mwanaume akaanza kuongea kwa kumwambia yule mama, unajua kuna jambo limetokea na moja kwa moja limeonekana kwenye nyumba yako. Hii sauti bila kusahau nikang'amua kabisa kwamba ni ya Dr. John. Nilizidi kutetemeka na kuwa na hofu katika moyo wangu. Yule mama akajibu, ni jambo gani hilo? Dr. John akasema kuna binti amepotea toka kwenye mikono ya Mr. Red, na moja kwa moja huyu binti anaonekana yupo kwenye mikono yako na sisi tunamtafuta sana, yaani tunamhitaji. Jana niliona kuna eneo yupo, ila lile eneo lilipofika kuna binti alitoroka, nadhani alikuwa ni yeye. Sasa nilipotulia nikaona yupo maeneo yako na wala sikumuona tena, ila mapema kabisa siku ya leo nimeona yuko ndani kwako. Tena alimuona chooni, kisha alimuona kwenye chumba hiki, halafu sikumuona tena. Ndio maana nimekuja ili kupata hiyo habari. Nadhani Roda unanijua vizuri, unamjua vizuri Mr. Red. Huwa hatupendi maskhara kabisa. Sasa sitaki kuongea mengi na kutumia nguvu nyingi, niambie tu huyo binti yuko wapi. Huyu mama akaguna, kisha akasema ni kweli kabisa kuna binti nimemsaidia jana. Alikuwa akipigwa na madereva bodaboda, alikuwa akimtuhumu kwamba yeye ni mwizi. Niliingiwa na huruma nikamsaidia na kuja naye hapa nyumbani kwangu. Alilala hapa kweli, ila mapema kabisa aliamka na kuniambia nimsaidie nauli ili aweze kwenda kwao. Kwa ameondoka hapa mapema kabisa asubuhi ya leo. Hata sikuamka vizuri, nikampatia nauli na kumwacha aende zake. Akamuuliza yule mama, umempatia pesa ngapi? Yule mama akajibu, amenipatia 30,000. Umempatia pesa ngapi? Nimempatia 30,000. Roda, unawezaje kumpatia mtu pesa yote hiyo wakati haumfahamu? Nilimwonea huruma kiukweli. Alionyesha huruma sana, ingawa hakuniambia kilichomsibu. Mimi nilimhurumia tu. Na aliniambia kuwa 25,000 itamtosha, yani ingemtosha kwa safari ya hadi kwao. Nimpatie 30,000 ili aweze kupata na ya kunywa maji hata njiani. Mimi nimemhurumia sana. Haelezi chochote ila analia tu. Ila amechukua namba zangu, amesema akifika kwao atanitafuta. Unaozungumza Roda ana ukweli? Ndiyo, yana ukweli. Roda, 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 nimekuita mara tatu. Unanifahamu vizuri sana na unamfahamu Mr. Red. Kama unapenda maisha yako, basi eleza ukweli. Yule dada akajibu, huo ndo ukweli. Haya, vua nguo zote, panda kitandani. He jamani, mbona unataka kunifanyia hivi John jamani? Hutaki kutii sio? Ulichosema ni uongo. Nitaenda nawe kwa Mr. Red. Basi navua usinipeleke kwa Mr. Red. Sikujua ni kitu gani ambacho Dr. John alikuwa anataka kumtendea huyu mama. Ila mimi nilikuwa chini natetemeka.
hadi mkojo ukanitoka. Ilipita kama nusu saa nikaona miguu ya yule mwanaume ikitoka mule chumbani. Kisha akabamiza mlango wa mule chumbani, alafu nikasikia ukibamizwa mlango wa sebuleni. Nilikuwa natetemeka sana. Niliogopa kutoka mule uvunguni, maana sikujua kinachoendelea kabisa. Nilikaa mule uvunguni kama lisali moja hivi, huku nikitamani kutoka ili nijue kinachoendelea. Ila nikaikumbuka kauli ya huyu mama aliponiambia nikajifiche. Nikaona acha niendelee tu kukaa huku uvunguni. Nikakaa kimya kabisa. Mara kidogo nilisikia ule mlango wa sebuleni ukifunguliwa, kisha ukafunguliwa ule mlango wa chumbani. Na niliona miguu ya yule Dr. John. Ila sikusikia sauti kwa muda kadhaa hivi, kama muda dakika 10 hivi. Kisha nikamsikia kama anaongea na simu. Huyu Reda nimemkuta bado hajitambui. Nadhani maelezo aliyoyatoa ni ya kweli. Kama katudanganya basi kichwa chake kitakuwa halali yetu. Anaelewa kabisa. Anajua kama hatutaki masiara. Anaelewa. Ngoja nikavizie njiani, labda naweza kumkuta kwenye gari moja wapo. Kisha Dr. John akatoka mule chumbani. Yaani mimi nilikuwa nakojoa kojoa ovyo tu mule ndani, huko uvunguni ambako nilikuwa nimekaa. Yaani nilikuwa nakojoa kwa uoga. Sitaki tena kurudi nyumbani kwa Mr. Red mimi. Sitaki tena kabisa. Nilikaa mule uvunguni hadi ilipoingia giza kabisa. Sasa nikaanza kujishauri nitoke ama nisitoke. Maana taa za mule chumbani hazikuwashwa kabisa. Nilikuwa najishauri mule uvunguni, nitoke au nisitoke. Kama kuna akili nyingine nasema toka wewe. Kuna akili nyingine inanikataza. Ile mikojo ilikuwa inaninukia sasa. Wakati huo nimejaa na uoga na hofu ya hali ya juu yani. Alafu wakati najishauri pale, wakati najishauri kutoka, nilishangaa taa ikiwa imewashwa katika kile chumba. Alafu nikaona tena miguu ya Dr. John ambaye alisogea pale kitandani na sijui alifanya kitu gani, ila nikamsikia tu yule mama akiongea sasa. Jamani, nini kimenipata? Nini kimenipata? Huyu Dr. John nilimsikia akicheka, alafu akamwambia, nitakuja tena kesho kupata habari kwako. Alafu ya Dr. John akatoka. Na nilimwona yule mwanamke akitoka pia, ambapo hakurudi mule chumbani kwangu. Kama masaa 5 hivi akapita. Jamani, nilikuwa nipo uvunguni toka asubuhi. Hakuna chakula wala maji. Na nilikuwa sifahamu hatima yangu mimi, mpenzi msikilizaji. Nimebaki kutetemeka tu. Nimebaki kutetemeka tu na nilikuwa na mashaka ya maisha yangu. Kwenye mida saa 9 usiku ndo nilisikia sauti ya huyu mama ikija chumbani kwangu na ikiita kwa sauti ndogo kabisa. Sebi, Sebi uko wapi? Sebi, Sebi uko wapi? Sikusema kitu. Nilitoka mle uvunguni mwa kitanda. Aliniangalia na kunihurumia sana. Akaniambia pole sana, kuna mtihani mkubwa sana. Twende chumbani kwangu. Akanishika mkono hadi chumbani kwake. Nilikaa chini kabisa pembeni mwa kitanda. Akaniambia ngoja nikuletee chakula na maji. Basi akaleta chakula na maji na kunipatia, ambapo nilikula na kunywa yale maji. Kisha akaniuliza, wewe umefanikiwa vipi kumtoroka Mr. Red? Na kwa nini wakuone mara wasikuone? Una kitu gani? Hapo na mimi nikakumbuka kuhusu zile funguo za chumba cha siri. Mwanamke wa Mr. Red aliniambia kwenye ndoto kuwa hizi funguo hizi ndio zinafanya wasinipate. Nikakumbuka kwamba ule muda ambao naenda kuoga si ninatoa nguo, basi ndio muda ambao wananiona kuwa nipo sehemu gani. Sasa nikivaa na kuweka funguo kifuani, ina maana kuwa hawanioni. Basi nilimueleza kidogo tu huyu mama. Akaniambia basi ni kweli. Kweli hiyo funguo inafanya usionekane. Huu ni mtihani mkubwa sana mdogo wangu. Yaani akikupata tu basi utakuwa umeisha kabisa. Na kuhurumia sana. Pia najihurumia na mimi pia niliyekutunza. Natamani kutafuta njia ya kukuondosha hapa, ila sijui ni njia gani. Na nina mashaka sana Dr. John. Huenda hajaondoka hii sehemu. Itakuwa balaa sana kwangu akijua kuwa nimekutunza wewe humu ndani. Mimi nilikaa kimya tu, maana hata sikujua kuwa hatima maisha yangu ni nini. Yaani sikujua nifanye nini. Basi baada ya kumaliza kula, nilikuwa najiandaa kulala. Tukasikia mtu akigonga mlango. Uoga ukanishika balaa. Ikabidi mama niambie tu ingia uvunguni mwa kitanda chake.
Kisha akatoka mule na kwenda kufungua mlango. Na moja kwa moja alikuja mtu mwenye mguu wa kiume mule chumbani. Nilijihisi ndio mwisho wangu umefika. Ila nilimsikia yule mama akiongea na huyu mtu kwa sauti ndogo. Akasema, ni bora umekuja. Naomba unisaidie, kuna binti nipo nayo humu ndani, anahitaji msaada wa hali ya juu. Yule mama akasema, ni bora umekuja, naomba unisaidie. Kuna binti nipo nayo humu ndani anahitaji msaada wa hali ya juu. Nakuomba uende naye nyumbani kwako. Kesho nitakuja na tutaongea vizuri kuhusu huyu binti. Kisha mama akainama mule uvunguni na kuniambia, Sebi toka. Basi nilitoka mule uvunguni, kisha akaniambia, Sebi, huyu unayemwona hapa ni rafiki yangu, pia ni mpenzi wangu, yani mchumba wangu, au tuseme mume wangu. Hivyo vyote vinafanana hayo, yani hivyo. Kwa hiyo ni shemeji yako na anaitwa Mike. Nimemuomba atusaidie muda huu akuchukue uende naye nyumbani kwake, maana sidhani kama kuna usalama hapa kwangu. Kisha akamwangalia huyu jamaa na kumwambia, huyu ndio binti mwenyewe anaitwa Sebi. Naomba mpenzi wangu nisaidie kwa kweli. Kisha mama akafungua kabati lake na kutoa magauni mawili pamoja na kanga na kuweka kwenye mfuko, kisha akaniambia vitakusaidia hivyo. Alafu akamwangalia tena yule kaka na kumuuliza, mpenzi, si umekuja na gari eh? Basi yule akajibu ndio, ila natakiwa nikaongeze mafuta alafu sina hela. Akaambia sawa. Basi mama alichukua pochi yake na kutoa pesa na kumkabidhi yule jamaa. Alafu mimi niliondoka na huyu jamaa. Safari yangu mimi na huyu jamaa ikaanza, lakini hatupitia kituo cha mafuta wala nini. Na tulifika nyumbani kwake kimoyomoyo. Nikajisemea tu kuwa huyu jamaa ni aina tu ya mpenzi wangu Jay ambaye amenifilisi mimi na kuniingiza kwenye matatizo. Basi pale nyumbani kwake alinionyesha chumba cha mimi kulala, maana alikuwa na vyumba viwili pia, yani kama kwa yule mama tu. Basi nikashukuru Mungu kwa kweli, na hapo niliweza kulala ingawa muda ulikuwa umeenda sana. Maana sasa hivi nadhani ilikuwa ni kwenye saa 11 hivi alfajiri. Nilivyolala nililala usingizi mzito sana. Hata sikushtuka kabisa, wala sikuona kitu chochote. Nadhani ubongo wangu ulikuwa umetulia na nilijiona kama nimepona kutoka kwenye mikono ya simba. Nilishtuliwa asubuhi kabisa na mama ambaye amemwambia huyu jamaa anilete kwake. Basi akaniamsha pale nikakaa, kisha nikamsalimia na kuanza kuniambia, kwa kweli Sebi wewe una Mungu. Nakwambia wewe una Mungu. Da! Mpaka muda huu siamini kabisa. Sebi wewe una Mungu. Yaani Mungu yupo upande wako. Nilitulia tu na kusikiza, kisha akaanza kuniambia, unajua ule muda tu umeondoka na Mike, nimerudi ndani mara mlango ukagongwa kwa nguvu. Nikajiuliza nini tena? Basi nimeenda kufungua, akaingia Dr. John na mwanaume mwingine. Ambapo Dr. John akasema amehisi kuwa nimemdanganya. Basi wakaanza kuipekua nyumba yangu. Wamepekua hadi kule uvunguni ambapo ulijificha. Kila kitu kimeharibiwa mule ndani kwangu. Walikuwa wanakutafuta wewe tu. Yaani umesakwa hatari. Ungepatikana wewe, basi na mimi ningekuwa nimeuliwa. Tungeuawa hivi hivi. Yaani Sebi una Mungu wewe. Kwa kweli mimi nilivyoona umepona kutoka kwenye mikono ya Mr. Red, nikasema nitakusaidia. Hata iweje nitakusaidia Sebi. Wewe kwa kweli una Mungu. Yaani unajua sijaamini kabisa. Basi mimi nikajikuta tu nikisema asante Mungu. Huyu mama akaniambia, sasa Sebi mdogo wangu, utaishi hapa kwa Mike kwa siku mbili hizi. Alafu mimi nitakuwa nikiangalia namna gani ya kukusaidia. Ila nakuomba uniangalizie kwa makini huyu mwanaume, asilete mwanamke hapa. Nampenda sana. Ila si unajua wanaume walivyo. Yaani unajua wanaume ni vichwa maji. Wewe umeweza kuishi na Mr. Red hadi kumtoroka. Najua utakuwa mlinzi wangu. Utakuwa mlinzi wa kutosha sana mahali hapa. Nilimshukuru huyu mama sana, maana ni kama amejitoa kwa ajili yangu. Nikamwambia asante sana dada yangu. Kisha akaniambia kuwa makini na hizo funguo, usiziache hizo funguo, maana ukiziacha basi Dr. John atakuja hata hapa. Kama vipi wewe unaoga nazo au wewe unaoga na nguo. Akaniambia sawa mdogo wangu, hii ni kwa usalama wako na wetu wote tuliokusaidia mdogo wangu. Mimi Nikamwambia sawa dada. Akaniambia mimi natamani kusimulia kila kitu ninachokifahamu na sababu ya kukusaidia, ila nadhani nitapata muda tu wa kukusimulia. Mara simu yake ikaanza kuita. Akaiangalia na kusema, Dr. John, sijui ana ujumbe gani na mimi jamani. Akapokea na akaweka sauti kubwa. Akaniuliza, wewe mwanamke uko wapi? Dr. John akamuuliza, wewe mwanamke uko wapi? Yule dada akajibu, mmenivurugia nyumba yangu, nimeamua kuja kwa rafiki yangu kupumzisha akili yangu kidogo. Akakata simu na kuniangalia. Akaniambia, kimenuka, ila usijali mdogo wangu, nitakupigania. Akainuka pale na kuondoka zake. Nilikuwa nimejishika shavu tu, maana kuna mawazo yanakuja na kukataa. Basi nikaamua kuinuka ili nikaoge. Nikatoka na kumuuliza yule Mike, choo kipo wapi? Akanionyesha. Basi nikaenda humo kuoga. Niliamua kufuata ushauri wa yule mama kuwa niwe naoga na nguo zangu, halafu nitazianika, maana sikutaka kuitoa ile funguo karibu na mimi. Niliingia humu chooni, ila kitasa cha mlango kilikuwa hakifungi. Sikuwa na wasiwasi tena. Basi nikaanza kujimwagia maji nikiwa na lile dera ambalo nimelivaa. Wakati naendelea kujimwagia maji, mara mlango wa mule chooni ukafunguliwa. Nilishtuka sana. Aliingia alikuwa ni yule jamaa ambaye Mike, sasa shemeji yangu. Nikamshangaa, ila yeye alikuwa na tabasamu usoni mwake tu. Unajua ni kipi kiliendelea? Huu ndio mwisho wa sehemu hii bwana. Tukutane katika sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club, kilingi cha burudani. Karibu huku upate mikasa ya kusisimua, visa, riwaya za kijasusi, za kipelelezi, simulizi za kichawi na mikasa na visa vya mapenzi. Karibu.